Mheshimiwa mbunge hapa amezungumza pamoja na mkuu wa wilaya, wamezungumza kwamba shule yetu hii ya Mwandege inalemewa kwa sababu ya wingi wa wanafunzi hususan kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kujenga sekondari moja mpya ya kata katika majimbo yote 214 ya Tanzania bara. Kwa hiyo Mkuranga tayari tumeiwekea shilingi milioni 600 kujenga sekondari mpya, na fedha hizo zitakuja kabla ya mwezi wa 12. Kwa sababu hapa limetoka ombi maalumu, nimesema kila jimbo sekondari moja, lakini kwa sababu Rais Samia Suluhu Hassan ni msikivu na kwa sababu kazi kubwa anafanya mbunge wetu wa Mkuranga, mdogo wangu, ni mdogo wangu sana huyu, hata saa nyingine nikiambua chochote naweza nikamkata, Abdallah Ulega, Mama Samia anaongeza milioni 600 nyingine kwa Mkuranga. Kwa hiyo Mkuranga itapata sekondari mbili. Kwa hiyo bilioni 1 na milioni 600. Hii ndiyo kazi ya Samia Suluhu Hassan.
Shule hii ni shule ya wananchi wa Mwandege, tumeianzisha miaka michache iliyopita, haikuwepo. Watoto wetu hapo Mwandege walikuwa wakihangaika sana, wanakwenda huko Vianzi na mahala panaitwa Kisima. Tumehangaika sana, tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ilitupa huu msitu sisi wananchi wa hapa Kipala Mpakani, ekari 50, na tunaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunaendelea kumshukuru kila uchwao kwa namna alivyotusaidia jambo hili. Watoto hao walikuwa wanapanda malori ya mchanga kwa sababu huko mahala panaitwa Kisima, Vianzi, Honda, hakuna basi linalokwenda. Kwa hiyo watoto wa hapa walikuwa wanapanda malori ya mchanga. Lakini shule ya msingi pia ambayo tumeijenga wenyewe wananchi wa hapa, watoto wetu walikuwa wanakwenda mahala panaitwa Vicheji. Sisi hatuna namna ya kufanya, tunaishukuru sana serikali.
Kero nyingi ukiacha zile ambazo ni ndogo zinahitaji tu kurekebisha utendaji wetu. Kero nyingi zinahitaji kuongeza uwezo wa serikali kuweza kuzitatua. Lazima serikali ipate uwezo wa kifedha. Kwa swala la kuongeza mapato kwetu ni kipaumbele.
Yes.
Kuongeza mapato yale ambayo tayari sheria imetupa haki ya kuyakusanya, tuhakikishe tunayakusanya kwa kiwango stahiki bila kuwa kero kwa wananchi.
Na ukiona tu shule yetu hapa tuna matangazo, shule imejaa, hakuna nafasi. Imebidi tuweke matangazo kwenye kuta zetu ili angalau wananchi waweze kuona hali halisi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.